Kile kipimo cha kwanza ulipiga picha,
Muda wa kunywa dawa unategemeana na nini?
unasema?
Muda wa kunywa dawa unategemeana na nini? Ndio niulize nilikunywa muda gani? Dawa.
Inategemea madhara yale ya, unajua kuna wakati unakunywa dawa inakuwa yenyewe mwili wako ni dawa tupu.
Ah.
Mwili wako ni dawa tupu.
Na ikiwa dawa tupu inakuwa ni shida. Shida ni nini? Kwa sababu kiafya unaweza
Kwa sababu si unaweza unapokula zile, maana yake unaondoa kinga yako, unabaki na kinga ya bandia. Sasa na hiyo kinga ya bandia ukiacha haraka inakupoteza. Hala, naam, salama, habari za huko? Naam, Igunga. Nasemaje habari za Igunga? Mimi ningekuomba ungenipa dakika 15 hivi ndio unipigie. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Lita 3. Kwa siku lita 3.
Lita 3. Uzito wako ni kiasi gani?
65.
Si mbaya. Leo ni wiki ya ngapi unapima?
Pili.
Wiki ya pili, ambayo ni siku 10 na ngapi unatumia?
Siku 21.
Siku 21 unapima mara moja, mara mbili.
Si ile mara ya kwanza ndio ile nilikuja nikakwambia nilikaa siku 10 wiki 2 ndio nikaja nikapima mara ya kwanza.
Na baada ya wiki 2 ndo mara ukapima. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kipimo cha pili kwa
Eh? Kwa siku 21.
siku 21.
Kwa maana nimetoka kupima wiki iliyopita.
Kwa utapima tena Jumatatu wiki ijayo, si ndio?
Sijui sasa ndio niambie.
Ndio hivyo, si kila wiki unapima. Dozi si mwezi mmoja na wiki 2.
Na leo hayako vizuri majibu.
Nini? Siwezi uko hapa, sitatizama. Au inuka utizame.
Ah ah, yaani nilijua umenanilii ulivyoniambia wiki ijayo.
Si lazima, unajua mgonjwa dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mm, mm, mm,
Sawa? Na kila wiki tunaangalia
mm,
huyu mtu anapona kwa muda gani. Hilo jambo la kwanza.
mm,
Lakini jambo la pili, kushuka kutoka kwenye strong kwenda kwenye medium kwenda kwenye nasari amechukua muda gani?
mm,
Sawa?
mm,
Kwa mfano wewe sasa hivi hapa, kwa mujibu wa kauli yako umetumia dawa mpaka leo siku 21, si ndio?
mm, mm,
Sasa wewe umetumia siku 21 ndio uko kwenye nasari. Sawa? Ina maana kama tungepata kila wiki tungeweza namna kushauri ili kufikia hapa. Kwenye nasari ni sehemu mtu ambapo unaweza ukampa miezi 3 arudie kupima ili virus waongezeke, kipimo kiprove kama mtu huyu ni positive.
mm,
Umenifahamu?
mm.
Kama hujanifahamu uliza.
Na sijaelewa yani hivyo vipimo hiyo strong nursery si na nini yani kinakuwa mgonjwa upo sawa.
Kuna mstari iliyokoza yote miwili, mtu yuko strong, na maana total damu yake ni virusi vitupu.
Mm, mm,
Mmoja unakuwa control, mmoja ndio unaonesha kiwango kile cha virusi.
mm, mm,
Sasa ukiwa medium, sawa, au ikiwa awamu ya kati, maana yake haujakoza kama ule uliokoza sana.
mm, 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 mhm,
Ina maana virusi sio vingi katika mwili.
mm.
Ukiwa wiki, maana yake ndio mtu kaanza kupata maambukizi, au virusi kwa lugha nyingine sio vingi kwenye damu.
Huo ufifiaji wa hicho kinachofuata, ufifiaji wake, utofauti wake unaujuaje? Letee mfano kama mimi nilivyopita, kwa sababu na ilikuwa hivyo imefifia, ilikuwa imefifia,
Tuone, ndio maana tunapiga picha ili tuone kile cha kwanza nilokupima mimi hapa kiko wapi.
ndio hiki ni oh, sorry ime hmm?
Mbona nafurahi. Sasa ukitizama hichi
Mm.
na hichi kiko sawa?
Sijui, sijakiona hiki.
Si inuke, si uko hapa.
Ah, nilijua kinaona nani hii.
Inuka, mimi tizama kwa macho. Tizama hichi kwenye simu yako na hichi kiko sawa.
Kwa hiyo ndio inaitwaje?
Kwanza iko sawa?
Ah, ni kama haiko sawa, ni haiko sawa, ni haiko sawa.
Sio kama haiko sawa.
Mm.
Huu umekoza
Mm.
sawa, ulivyo huu na huu uko tofauti, haiko sawa.
Uko tofauti, japokuwa hata huu mwingine na wenyewe uko tofauti.
Huu juu huwa huhesabiki, unahesabika huu.
E, sawa, lakini yani ukiangalia huu na huu, huu na huu, huu umekoza sana. Kwa hiyo na hii ndio monita yetu. Kwa hiyo hii si ndio ingekuwa bado iko vile vile au ina yenyewe huwaga inaenda ikishuka. Let's say mfano hapa hauna kabisa, na huku na yenyewe inakuwaga inashuka hivyo hivyo, au sijaelewa?
Wapi wewe hujaelewa?
Yaani nauliza, si unaona hii iko dark ukifananisha sawa, hii na hii, hii imefifia kulinganisha na hii like
Huu hapa huu.
huwa
Unaona hii C?
C
Kwenye hichi kipimo ni C hapa. Herufi.
hiki huku ehe,
Ni herufi gani?
ah, ni CT hapa imeandikwa CFT EC eh,
Mimi nimekuambia hii C. Maana yake nini?
sijui, si control, sijui. Mimi vitu yani nimekuja kuvionea hapa, sijui.
Elimu yako ni elimu gani? Unaambia siku.
Uliniuliza mara pili chuo,
Sasa chuo hujui vitu kama hivyo.
sijui.
Haya, utafuatilia kipindi ambacho nitakuwa nafafanua hii.
Mi hapa nafikiri tuko nasari,
Sasa.
kwa maana tuko ukingoni, yaani kama ni asilimia, mimi nimemaliza asilimia 92, to bado asilimia 8. Sawa.
Sawa.
Kwa mtazamo wangu na vilivyo vipimo.